Ongea na mzee na akaniambia nimpe muda kidogo, isipokuwa anachoshukuru amenielewa.
Wewe kinachokusibu hasa utake kujua ya kwangu ni nini? Na unajua tatizo letu ni lipi?
Hilo tatizo ndo nalotaka kulijua hapa.
Yaani wewe umeongea na mzee, amekwambia umpe muda, wakati Hansi amekuja na mtu tena mtu baki, hamna hata uko naye, hata sio ndugu yenu, lakini swala lake tayari limeshaanza kufanywa kazi.
Kwamba kuna tatizo gani ambacho kinakufanya wewe humzungumzii Grace, huongei mambo yanayomhusu Grace, zaidi umejikita kwenye maisha ya watu wengine.
Ila yeye kama yeye Ana Clara ana uwezo wa kufanya kitu chochote kile kibaya.
Ana Clara alitakiwa atuogope sisi na sio sisi tumwogope yeye.
Kuna msamaria mwema ametokea na yuko tayari kusimamia matibabu ya mama.
Natasha, mbona ghafla hivyo? Nani alikwambia kama niko hapa?
Hivi unadhani sina watu wa kunipa taarifa zako za kifisadi eh? Nataka kumuona huyo mwanamke yuko wapi.
Hivi Natasha una akili timamu kweli? Sawa, nimekwambia niko na mwanamke, huyu mwanamke yuko wapi? Nionyeshe.
Ndio nataka kumuona huyo mwanamke anayekupa wewe jeuri ya kushindwa kuja kujitambulisha kwetu kwa sababu yake. Yuko wapi?
Are you mad?
Unajua usimtoe akili wewe.
Yuko wapi sasa?
Hey, hey, hey. Natasha, hayo ni mambo yenu wewe na yeye, umenielewa? Hebu please tufiche kwanza hii aibu. Hebu. Natasha, this is a business place, Natasha. Don't you see?
Brother, yule ni mtu wangu na ni lazima nihakikishe kwamba niko salama katika mikono yake.
What are you talking about? Mtu wako mbona tumjui katika familia?
Brother, muda ukifika atakuja kujitambulisha tu. Shida iko wapi? Kwani kila mtu anayemjua ni lazima aje kujitambulisha kwenye familia?
Natasha. Natasha. Natasha, are you serious? Ndugu wangu, hivi umewaza nini mpaka unakuja kufanya fujo katika sehemu za biashara za watu? Umewaza nini? Natasha, hivi mbona nimesikia kama kila ukihitaji kumtambulisha anakubishia, ana complain about it. Don't you see kwamba ni mtu ambaye hana time na wewe? Don't you see that? Eh? Natasha, maybe hayuko tayari kuwa na wewe. Please understand. Eh? Pengine kesha kuona wewe ni msumbufu, Natasha, kesha kuona wewe ni msumbufu. Please just try to understand. Let's go. Hii ni aibu, Natasha.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, maji shingo, maji, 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 maji shingo.
Natasha, hivi uliwaza nini mpaka ukaamua kufanya hicho ulichokifanya?
Kaka, hayo ni mambo yangu binafsi na ningependa sana yabaki baina yetu, mtu yoyote asijue.
Sasa kama uliamua yawe siri, kwa nini umeamua kufanya hicho ulichokifanya? Kwa mfano, ungeenda ukakuta yuko na mke wake, alafu kamfanyia fujo, singekuripoti? Hiyo siri unayosema ingekuwa tena ni siri gani? Kila mtu siangejua sasa.
Ndo nishakosea tena, naomba unisamehe, lakini nakuomba sana sana sana, mtu yoyote kwenye familia usimwambie, na ninakuamini kwamba utanifichia siri hii. Kwa unajua hakuna mtu ambaye atafahamu. Nakuomba kakaangu.
Sawa, mimi nitafanya hivyo, lakini kwa sharti hili moja. Kama kweli unampenda, weka wazi, familia yote ijue. Sawa?
Sawa, nitafanya hivyo.
Aya, kafungue geti.
Aya, nashukuru kwa kuniokoa pale.
Babe, wakati niko washroom nimesikia kelele. Kuna nini?
Acha tu. Unajua dunia ina mambo mengi sana. Kuna mambo mengi yanakwaza, yanakera, lakini mradi maisha yanaendelea. Just bullshit. Achana.
Bro, kuna usalama kweli leo?
Ah.
Mbona ndugu yako kafura namna hii?
Yaani huwezi kuamini leo Natasha ameenda kumfumania shemeji yetu.
Ah?
Nimekuwa wa kwanza kubahatika kumfahamu shemeji yetu.
Acha masiara.
Serious, I'm telling you.
Huyu Natasha huyu kimbelembele?
Oh.
Huyu Natasha maneno mengi.
Yaani nakwambiaje tena, yani ana wivu kupita maelezo.
Natasha ana bwana.
Eh.
Aha. Kwa hiyo amemkuta.
Mimi nimemjua shemeji yetu leo nakwambia.
David, I'm coming.
Alafu babe, mbona naona macho ya watu wote wanatazama huko? Kuna nini?
Baby, ukifuatilia ya watu, ya kwetu hataweza kwenda. Tuache nao ya watu, tufuate ya kwetu. Ehe, uliniambia leo unasafiri. Unatarajia kurudi lini?
Yes babe, na nasafiri leo na ndege ya jioni. Na ndio maana nimekuita leo tupate lunch. Yeah.
Okay. It's good.
We Natasha. Natasha, mbona unanipita kama mshale? Huyu mtoto ana nini lakini jamani?
Shikamoo mama.
Maraba.
Naona jamaa yako mzee wa kuingilia mambo ya watu leo amepatikana.
Unamaanisha nini? Unamaanisha nini?
Wewe jamaa anavyobinua mdomo kama chuchunge. Huyu kumbe bwana ana mpenzi. Nilikuwa sijui. Halafu ametoka kumfumania huyo bwana wake. Nimefurahi sana.
Hansi, haupaswi kusema hivyo. Baada ya kumfariji dadako wewe unafurahia? Kwani ufurahia tatizo lake bwana?
Mama, eh? Kwa hiyo hujui kama huyo mwanao ni jipu hilo.
Ah, Hansi mwanangu. Hata kama lakini sio hivyo. Ushaona mwenzio na matatizo, msaidie, umfariji. Unaongea vile sikusaidie nini?
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji.
Una mpenzi sio? Hmm? Na umetoka kumfumania. Mbona siku zote hujawahi kutuambia?
Hey. Kaka David ndo kakwambia eh?
Wala sijakutana na David. Ameniambia Hansi. Sema ni uongo? Si kweli?
Hey. Kweli dunia haina siri. Haya, Hansi amejuaje?
Hayo hayana maana kwa sasa. Sawa. Naomba unieleze kwa kina. Una muda gani na yeye?
Tuna zaidi ya mwaka mmoja sasa.
Zaidi ya mwaka mmoja. Siku zote umekaa kimya, hujawahi kundokeza hata siku moja na hujawahi kumleta hapa nyumbani. Shida nini?
Ah, kumbe uko hapa. Naona gari yako muda mrefu.
Ya, nimefika muda tu, nilikuwa ndani kidogo na maongezi na Natasha, alikuwa na mambo yake.
Natasha alikuwa na mambo gani?
Nafikiri atakuwa hayana umuhimu sana kwa sasa hivi dadi. Tungeongelea mambo yangu ambayo nilikwambia, sijui umefikia wapi.
David, unajua wewe ni mtoto wangu mkubwa. Na nilipokuomba kwamba uache ulikokuwa unafanya kazi uje kwenye NGO yangu, ili uje kwenye NGO yangu, ilikuwa na maana kubwa sana. Na hata Hans alipotaka kwamba asomee mambo ya udaktari, nilimkubalia kwa maana pana, kwa sababu nilijua kwamba atarudi kwenye familia na kifamilia tutakuwa na jambo ambalo ni la kwetu wenyewe. Sasa baba, uamuzi wako kutaka kujitoa katika hilo, napata uamuzi mgumu sana kuamua kweli.
Pamoja na nia yako njema, lakini baba, sisi ni watu wazima, tumeshakuwa wakubwa sasa hivi. Kila mmoja anahitaji kujitegemea na maisha yake, na kwa bahati nzuri mimi tayari nimeshakuwa na familia.
Mama, natamani sana kumleta, lakini kila nikimwambia tuje ananipiga chenga. Alafu na mimi nampenda. Yaani na ndio maana nikiona yani anafanya hayo mambo anayofanya au yuko na watu huwa nakasirika sana.
Kama unapenda hilo ndio la muhimu. Na mimi naona mengine tu atafuata baadaye. Kwa sababu wakati bado upo. Sasa wewe cha kufanya, kakae ongea naye vizuri. Mpange umlete hapa nyumbani tumfahamu. Sawa? Eti?
Haya. Hiyo ndo mimi mwenyewe natamani. Leo kesho.
Kwa hata mimi baba nahitaji at least niwe na jambo langu ambalo nitajivunia kwamba hili ni la kwangu. Bas, hicho tu baba. Lakini pia baba, wewe tayari umeshajijenga. Sasa na sisi tunahitaji tusimame kwa miguu yetu wenyewe baba, eh? Sio kila wakati tuendelee kutegemea mgongo wako.
David, hivi seriously unataka ujitoe katika jambo ambalo nimelianzisha kwa ajili yenu?
Baba, nimeshakueleza. Mimi nahitaji na mimi niwe na kitu changu, nijitegemee. Sina maana ya kwamba najitenga na familia, hapana, siko hivyo dadi. Wala ukinihitaji katika jambo lolote sio kwamba sitofika.
Sawa.
Hapana, haiko hivyo, la hasha.
Sawa, nimekuelewa, huna haja kujieleza zaidi. Anyway, tatayarisha utaratibu, documents na kila kitu ili niweze kukidhi hiyo haja yako ambayo unaona kwamba uamuzi wako ni sahihi.
Sawa. Mimi nitashukuru sana baba. Jitahidi kuiwaisha kidogo eh. Darling. Wow. Come, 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 come. Wow. Yani huwezi amini kitu ambacho nimekishuhudia siku ya leo, sikutarajia. Emka kwanza. Hivi unaweza ukaamini eti Natasha naye ana mpenzi wake? Yaani afu eti leo kaenda kumfumania live, like seriously. Unaweza ukaamini? Haki ya Mungu, dunia hii.
Ndicho kilichokupeleka kwenu? Ukaibeba kabisa ukaiona ni breaking news ya kuniletea.
Mke wangu, mbona uko hivyo? Yaani kulikoni, kuna nini?
Nikoje? Au kulikoni nini? Tulielewana unaenda kwenu kuongea na baba yako yale tuliyoongea. Nini kimetokea? Unaletea habari za huyo dadako mpumbavu huyo mjinga asijitambua.
So unahisi mimi ni mtoto kiasi gani yani? Kwamba naweza nikasahau hadi vitu vya msingi vinavyonihusu?
David Meo, nimekaa hapa na kungojea wewe, sio uniletee habari za Natasha. Nimekaa na kungojea uniletee habari ya mambo yetu ya msingi tuliyoyaongea. Na ndicho ninachotaka kukisikia hapa.
Asa kumbe ni hivyo tu mke wangu. Hilo mimi nishaongea naye na kuanzia kesho kila kitu, taratibu zote zinaanza kufanyika. So what's your problem? Yeah, so just be happy. Yani why unanishushua mimi? Like seriously? Come on.
Kilichotuleta hapa ni kujua hatima ya pesa zetu, lini tunazipata.
Mgonjwa anatakiwa akatibiwe nchi za nje. Sasa naenda kujitayarisha nyumbani kwa ajili ya safari.
Nimejua yule alikuwa ni mgonjwa tangu zamani, na ndio maana pesa zetu amekwenda kutibiwa nje ya nchi.
Lakini mbona nasikia gharama ni kubwa sana kumpeleka mgonjwa nje?
Kwenye Mwenyezi Mungu hamna kinachoharibika. Na kila gumu Mwenyezi Mungu huwa analifanya kwa jepesi sana.
Wao si hawapo, nyumba sipo, vitu si vipo. Nendeni huko huko, nendeni, nendeni tukajua.
Ukibaki hapa kijijini, kaka yako akirudi ataujua ukweli, na mimi ni mtu wake wa karibu, utakuwa uhasama.
Hey, we binti, wazazi wako watarudi lini?
Haukuja kupata shikamoo hapa. Kijiji kizima kina watoto kibao, tunaamkiwa na tunashiba. Jibu swali uliloulizwa.
Nimekuuliza hivi, wazazi wako watarudi lini?
Nikikaa natamani muda urudi nyuma, nirekebishe nisilie tena tena. Oh, oh, oh.
Dunia imenizonga, mitihani imenishinda, tawakumwamini tena simjui.
Kuzaa sikupata, kumlea nilenyeka, amekuja kunitenda, inauma.
Utume tutoka watu wanauza watu, wapenza kwela kuna wanachojali kitu, wamepoteza imani.
Maji shingo, maji, maji,